Haya jamani, leo tunaendelea na mwendelezo wa Loit sehemu ya 4. Hii ni sehemu ya mwisho kabisa, na kumbuka tuliishia pale ambapo Loit alikuwa katoka zake huko, kakimbia huko, anaenda kumtafuta Jadu. Sasa tuliishia pale alipofika nyumbani akamkuta mama yake na akaanza kumuuliza mama yake, Jadu amefika hapa Jadu? Mama yake akawa anasema Jadu yupo hapo. Sasa bi mkubwa akawa anamshangaa, vipi, kwani kuna shida gani? Loit akasema bwana, maaskari washanishuku kwamba mimi nitakuwa na miliki huyu kiumbe, yani nimemuhifadhi hapa ndani. Sasa udogo pembeni akawa anasema kama wameshajua mimi nyumbani kwetu sisi wazazi wangu hawapo, kwa hiyo tutamficha nyumbani kwetu, hawatamuona. Sasa hapa na huyu bidada Nisha akawa naye amesema bwana, hapana, kwa huyo mtoto hapana, labda kwangu mimi ni ngumu sana wao kujua kwamba kweli mimi nimemficha huyo Jadu. Sasa hapa bi mkubwa akawa anasema hata kama mtamficha hadi lini? Lazima watu yani ni ngumu sana nyinyi kumlinda huyu Jadu kwa sababu dunia nzima itawatazama nyinyi. Hasa hapa Loit akawa anasema hapana, mimi nitampeleka katika mji mwingine. Bi mkubwa akawa anasema ni ngumu sana kwa sababu polisi watamtafuta popote, na njia pekee ambayo mimi naiona ni kumrudisha huyo kiumbe alikotoka. Hapa Loit akawa anasema hapana, hakuna mtu yote ambaye atanitenganisha mimi na Jadu. Na Jadu ni wa kwangu na atakaa na sisi hapa. Sasa hapa na bidada Nisha na akasema hapana, Loit, mama yako yupo sawa, anavyosema yupo sawa, huwezi kujificha na huyo Jadu, dunia nzima watu wote wakashindwa kumkamata au kumuona. Sasa hapa Jadu ye mwenyewe akawa anagoma kutoka, anasema mimi sitoki. Loit hapo anahuzunika. Mama yake Loit akawa anasema Jadu, hii ni kwa ajili ya usalama wako, inabidi tu uondoke kwa sababu usalama wako. Jadu akawa anasema nikiondoka mimi basi nguvu zangu zote naondoka nazo, maana Loit sasa atabaki hana nguvu yoyote. Loit hapa akawa anashangaa, ina maisha yeye akiondoka na mimi tena narudi tena katika upofu na nguvu zote zile nilizokuwa nazo zinaondoka. Kwa kila mmoja akawa anashangaa, hadi bi mkubwa naye akawa anashindwa kuchagua sasa afanye nini. Hata madogo nao walikuwa na huzuni kweli kweli, hawaelewi. Sasa hapa Loit mwenyewe akawa amemsogelea Jadu, anamsogelea Jadu, anamwambia Jadu, we inabidi tu uende, mimi nitaishi kama zamani nilivyokuwa naishi. Sasa hapa bi mkubwa akawa anamwambia Loit, fanya haraka, nenda kwenye chumba kile cha kompyuta kabonyeze zile kodi ili kuwaita ndugu zake Jadu. Loit moja kwa moja akaenda kwenye chumba cha kompyuta, akachukua kompyuta kwa ajili ya kwenda kufanya mawasiliano na ndugu zake Jadu. Sasa moja kwa moja hawa madogo anamuaga Jadu, Jadu mwenyewe ana huzuni, familia inamsindikiza Jadu taratibu, lakini ghafla wakati Loit anaendelea kubonyeza bonyeza pale, maaskari sasa nje, mkuu wa maaskari akawa anatangaza pale, bwana Loit, humo ndani tunajua umemweka umemhifadhi kiumbe sisi ambaye tunamtafuta. Kwa usalama wako mtoe nje kabla sisi hatujaingia humo ndani na kufanya uvamizi. Hasa hapa akina Loit wakati wanasubiria majibu, huku majibu yanachelewa, kule askari anahesabu tu 1 2, tutavamia humo ndani. Dogo hapa akanasema Jadu, fanya kitu, fanya kitu, tumia nguvu zako. Jadu akawa anasema huku anajikumbatia kwa mama yake Loit, anasema hapa mimi sina nguvu kwa sababu ya jua. Jua hamna. Sasa hapa na Loit kila akiangalia anaona majibu ya kutoka kwa wale viumbe bado hawajarudisha majibu, yani hamna signal yoyote ambayo inaonyesha kwamba wamerudisha majibu. Sasa huku maskari anazidi kusogea tu, wanamhesabilia, wewe tunazidi kusogea sisi. Ghafla lango likafunguliwa, wakatoka madogo, wametangulia madogo, akaja akatoka Nisha, akaja akatoka mamake Loit. Kumbe huku bwana Loit anamtorosha Jadu, lakini zile taa sasa za patrol zikawa zimemuona na maaskari wakawa tayari washamuona na kukimbilia. Bwana, wakamzunguka wakamweka mtukati. Sasa hapa Jadu akaona do, na hapa jua hamna, siwezi kukusaidia chochote. Maaskari wakawa wamemzingira. Jadu mwenyewe ashajua hapa tena mwisho wangu shafika. Sasa huku watu wa serikali wanashangaa, kiumbe mwenyewe kumbe ndo yule, watu wameduaa tu, kiumbe mwenyewe ndo huyu. Sasa huku familia nayo inapiga kelele, bwana mwachieni. Sasa hapa askari akawa anasema utupatie huyo kiumbe, utupatie huyo kiumbe. Loit akawa anasema kamwe siwezi kuwapatia huyo kiumbe, labda mniue. Askari akaamrisha, haya mzungukeni, mchukueni huyo kiumbe. Loit akaanza kupokea kisago, kaanza kupigwa, mzee anapigwa kipigo cha mbwa mwizi. Pigwa kweli kweli, pigwa sana, familia inalalamika, lakini yeye anapokea pigwa sana. Ujue ile kipigo kisichokuwa na huruma. Sio unajua hata maaskari tena. Hadi Loit akawa anapoteza fahamu hapo papo, lakini kamkumbatia Jadu hadi wenyewe wanaona huyu jamaa kweli. Jadu mwenyewe anaona da mwamba kweli kanipambania, lakini ndio hivyo tena. Hapo maskari Wakashusha nyavu zile, ile kamba ya mfano, lakini ni nyavu hii, wakamteka pale ili asije akatoroka, wakawa wanampeleka kwenye gari sasa, ili waweze kumsafirisha sasa. Hawa raia wanaangalia, da, Jadu ndo yule anaenda tena. Jadu mwenyewe anaona da, namwacha Loit hivi hivi, familia yangu niliyoizoea. Basi na wakamfungia humo, msafara unaendelea kama kawaida. Huyu mkuu wa kikosi bwana, akawa anatoa taarifa bwana, sisi tunakuja huko makao makuu sio muda mrefu. Sasa Loit wakati yupo hospitali anamwaza Jadu tu, akakurupuka. Jadu yuko wapi? Mama, Jadu yuko wapi? Mamake akasema bwana, Jadu wamemchukua. Wamemchukua. Askari akatokea, bwana, mimi bwana, wewe umeishi kwa upendo sana na Jadu, kwa hiyo mimi naamua nikupeleke Jadu alipo. Mamake akasema, mamake Loit akasema bwana, nenda kamfuatie Jadu kokote aliko, umrudishie fadhila, maanake akakusaidia sana. We Loit ni nani sasa? Sasa hapa Loit baada ya kupata chachu kutoka kwa mama tena akatoka ndugu sana. Tunaona hapa maaskari wakiwa wamefanya ulinzi mkali sana. Wanafanya utaratibu wa kumsafirisha tena Jadu kumpeleka sehemu nyingine. Kama kawaida, ulinzi mkali, usalama kama wote. Sasa Loit hapa anatafuta njia sasa shortcut ili awahi kule. Pita hata njia nyingine ambazo zina makorongo, twende. Ili mradi mimi nimpate Jadu. Kufika hapa akaangalia akaona Jadu kweli yule pale. Sasa tafanyaje? Akaona kamata askari wa kwanza, umekaa kijingajinga, nenda zako. Kwa heri ya kuonana. Kamata wa pili ngumi, piga ngumi moja hadi taa zinatikisika. Huku maskari akaona kuna nini? Mbona kama kuna mungurumo? Jamaa akawa anajificha ficha, piga sama soti huku, kamata mwingine, njoo hapa. Umekaa kijingajinga hapa. Forklift wewe unataka kumpeleka wapi Jadu? Akawa amechukua, ameiteka ile forklift, akawa ameongoza yeye mwenyewe anapotaka, akamwachia Jadu, akamwahi hapo kabla hajadondoka chini na kuumia, akamdaka. Akasema Jadu nimekupata tena. Huku taa zikazima mji mzima. Loit akapata nafasi ya kuchukua gari la polisi Kibati. Askari wakaona wewe, twendeni tumkimbize. Sasa huku madogo na wenyewe wakawa wanafanya harakati za kumtafuta Jadu, ghafla wakamwona, bwana. Loit akasema nyinyi, Jadu naye akafly. Madogo nao akasema bwana, kama ni hivyo basi inabidi tuondoke hapa. Huku askari anasema wewe fanya haraka, fanya haraka, lazima tuwapate, hawawezi kutushinda sisi, tuna taaluma ujue. Huku askari mmoja akaona ngoja kwanza bomoa daraja ili washindwe kupita. Sasa Loit hapo alipofika gari lake la mbele hilo, akashindwa kupita. Askari mmoja akashuka, askari mkuu, Loit yuko wapi tena, mbona mpo nyinyi? Wadogo akasema huwezi kumpata. Loit kumbe yupo huku, yupo kwenye kale kabaskeli ka umeme, anaendelea kula lami tu, kula lami. Sasa hapa wakati Loit anaendelea kwenda, huyu Jadu taa ya mkononi ikaanza kuwaka, akasema oya, ndugu zangu wale washafika. Kwa hiyo ile taarifa ulotuma tayari washaipata. Loit hapa akawa amefurahi kweli kweli. Kwa hiyo ile ndege kwa kuwa haiwezi kutua kila sehemu, ikawa inatafuta sehemu nzuri ya kutua ili iweze kumchukua ndugu yao. Basi Loit akawa anaitafuta ile ndege sehemu ambako itakuwa imetua vizuri. Moja kwa moja akawa Loit anampeleka Jadu sasa kwa ndugu zake. Hatimaye ndugu wa Jadu wameingia duniani. Sasa hapo moja kwa moja ndege ikawa imetua, mlango unafunguliwa, mlango wa ndege, mlango wa ndege unafunguliwa kwa madoido kabisa. Na hapa Jadu akawa anasema bwana, hao ndo ndugu zangu. Hapo Loit anaona da, bwana, kumbe na wewe kweli una ndugu zako, tena ndugu zako kabisa mmefanana damu damu. Sasa hapa Loit akawa amemgeukia Jadu moja kwa moja, anasema wewe ni rafiki yangu sana, lakini ndugu zako wanakusubiri, inabidi uende tu, haina budi tena, inabidi uende. Wakakumbatiana kwa hisia kali sana, mazoea hujenga tabia, walikuwa washazoeana wenyewe. Jadu naye akageuka, huyo anaondoka zake kwa huzuni kubwa, asa bwana, mimi nakushukuru, asante sana. Loit akasema hamna, usijali, we nenda tu. Loit amebaki hapo. Jadu kama kawaida anaingia kwenye ndege hapo, anakutana na ndugu zake, anamuaga Loit. Loit anasema bwana bye, na Jadu naye anasema bye, tutaonana tena kwenye maisha yajayo. Ndege hiyo ina paa zake. Kwa masikitiko makubwa sana Loit anashuhudia rafiki yake kipenzi aliyomsaidia kwa muda mrefu sana hatimaye anaondoka. Ni majonzi kwa kweli. Hii movie kwenye wakati wake bwana ilileta hisia kali. Huyu bwana alionekana ni mnoma sana kwa kipindi hicho. Sio unajua kila kitu na wakati. Hasa wakati ndege inaondoka, Loit anamwaga tu machozi, Kitu cha ajabu, ilivyokuwa ile ndege inaenda mbali na uwezo wake tena wa kuona ukawa unapotea. Kumbukeni Rohit alikuwa ni mdhaifu pia, hata kuona alikuwa haoni. Kwa hiyo zile tabia tena zile zikawa zimejirudia kutokana nini, Jadu anaondoka anaenda mbali. Kama uliangalia hii movie kutokea mwanzo, utakuja kugundua kwamba Jadu alimsaidia Rohit kwenye madhaifu yake. Kwa mfano, alikuwa yeye akili yake kidogo shuleni haelewi, lakini pia macho yake yalikuwa na tatizo, yani alikuwa anaona kama ukungu ukungu hivi. Kwa hiyo alikuwa anatumia sana miwani. Sasa hapo baada ya maisha kuendelea kama kawaida, unakuta Rohit hapo yupo na Nisha anapiga stori za maisha kama kawaida. Nisha anasema bwana, usijali, utakaa sawa. Sasa mtesi wa Rohit akawa ametokea, oya we, ulikuwa unajivunia sana yule kiumbe, kumbe uwezo wako wote ulikuwa unatokana na yule kiumbe, lakini sasa hivi na kunyanyasa kama vile ninavyotaka mimi, utaniambia nini? Rohit akaona wewe mjinga, ngoja, akapiga na mpira bwana akashangaa ye, mi mbona nguvu zangu zimerudi tena? Nisha akasema Rohit, angalia kule juu. Jadu, atakuwa Jadu ndo kakupa hizo nguvu. Hebu vua na miwani angalia. Akawa anaangalia akaona, naweza tena kuona vizuri. Bwana, huyu atakuwa ni Jadu karudi tena oya. Akawa anafurahi pale, oya Jadu yule. Bwana, asante sana Jadu. Asante sana. Akamshika mkono Nisha, maisha yaendelee. Bwana, hii movie hapa ndo nimeimaliza hiki kipande cha nne kwa mbinde sana, lakini tuvumiliane, si unajua tena eh? Haya mambo hayahitaji hasira. Asante sana kwa kufuatilia, usisahau kulike, kucomment, kusubscribe kwa ajili ya mwendelezo wa vitu vingine. Kwa helini.